The Bible says katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20:17, hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mpanzi amesimama katika madhabahu haya kuligawa neno hili. Baba, ukamtumikie anaposhuka katika miguu yako, ili watu wa Bwana wakazidi kuinuliwa. Mwondoe yaliyo yake, ukamnyanyua yaliyo yake na ukampa yaliyo yako. Baada ya mkutano huu tuone baraka za Bwana, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Haya, neno la Mungu umelisikia ile hali ilivyokuwa, kwamba hauhitaji kupigana, Bwana atakupigania. Okay, nevertheless, wakati tunapozidi kudumu katika uwepo wa Mungu, mtanisamea kwetu ni kilomita 30 kutoka Kisumu, so ulimi tunapita sana maneno sawa. Saa ingine pale pa shi tunasema si mambo kama hiyo. Watu wa Kisumu unajua tabu yetu. Tunaanza kuongea tu Kiingereza tukiwa watoto, Kiswahili ni tabu, tunajifunzia hapa Nairobi. So Mungu anisaidie, nasema Mungu anisaidie. So tunapokaa katika uwepo wa Bwana tunaweza kuongelea hilo jambo la Bwana kupigana vita vyetu, na pale sisi hatuhitaji kupigana. Lakini jambo tarudi nyuma kidogo, nataka kukuleta kitu ya kwanza, kumjua Bwana Mungu. Nilikuwa naangalia maandiko siku ya leo ndani Ayubu 22:21, pale Elifazi anajibu wanaomsikiza akiwa msemaji kati ya wale ambao walijitokeza kunenea masaibu ya Ayubu, na jambo ambalo anachangia mahali pale ni kuambia wanaomsikiza mjue sana Mungu. Acquaint yourself with God. Pengine unaweza yatamka kusema Bwana atapigana na vile, hatuhitaji kupigana, lakini jambo anachelea kukuhurumia ni kwamba haumjui Bwana Mungu wako. Mungu amekuwa akijitokeza kwetu kwa mifano na majina na tabia tofauti tofauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kujua vile wewe uomba wakati una njaa, unapoanza kuitana Jehova Jire, Mungu mpeanaji. Saa ile yenye una njaa unainulia Mungu mpeanaji mikono. Saa ile wewe ni mgonjwa unainulia Jehova Rafa mikono. Na Elifazi anaambia wanaomsikiza, mumjue sana Mungu. Acquaint yourself with God, ndio mema yaweze kukuchukulia. Sasa Mungu naye anajitokeza kwetu mara kwa mara, na hii mnajua kuna tabia Mungu anajitokeza nayo kwetu akijitaja kama Bwana wa majeshi, God of all armies. Unaposikia neno majeshi linatajwa mahali, majeshi hayako kwa ajili ya kubeba watu na kuwafanyia sususu. Majeshi yako kwa ajili ya kazi mbili. Moja ni kulinda ama kukinga, na ya pili ni mashambulizi. Wale mmewahi angalia meno ya mbwa, mdomo huko una meno fulani, moja inakinga ulimi wa mbwa na ingine ni ya kuuma wenye wataingilia hiyo mbwa. Hiyo ndio kazi ya majeshi. Wanaweza kama kazi useme hawana kazi, lakini kazi wanafanya, wako kwa kinga na wako macho. Sasa hapa Mungu anajitokeza kwetu akijiita God of all armies, kujua kwamba moja ya shughuli zake na wewe ni kupigana vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. An army is not rest in vain. Mwangalie serikali ya Kenya, karibu 75% ya bajeti yetu ya mwaka inaenda kwa shughuli za ulinzi. Amen. Sasa anapojiita Bwana wa majeshi, anakuja akikwambia yuko pale, moja kwa ajili ya ulinzi wetu na pili pia kwa ajili ya mashambulizi kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sikusikii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema napo ongea Zaburi ya 46:7 sisomi haya, Yoshua 5:13 mpaka 15. Yoshua amefikia ukingo wa Yeriko akijipanga bila wataingia Yeriko, Na akiwa anaangalia hali, anaona mwanaume amesimama na upanga, na anamuuliza, mwanaume wewe, shughuli yako ni nini? Uko upande wetu ama uko upande wa adui zetu? Na ndugu yake akajitokeza na anaambia Yoshua, mimi nimekuja, mimi ni jemedari wa jeshi la Mungu, nimekuja kusema Yoshua, vita ambavyo mko navyo na Yeriko vile imefungwa, kuna jemedari amekuja, anaenda kuongoza hizo vita. Basi Yoshua anajitupa chini, anasujudu kukwambia, ikiwa Mungu ana jemedari wa vita, basi kuna jeshi la kupigana. Amen. Tata tangu tuanze umenuna hata kuimba uimbe, kusalimia mtu hujasalimia, unajua nimeanza kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu huyu anaambia Yoshua, mimi ni jemedari wa jeshi la Mungu. Yoeli naye anapoambia watu wamrudie Mungu, wararue mioyo yao na si nguo zao. Mungu anaponena na Joeli anamaliza kusema, asema Bwana Mungu wa majeshi. Sasa salimiane wa nasema salimiane wa so amejitangaza wazi mbele yako, uwe na uhakika kujua uko na Mungu ambaye hakuji mikono tupu, amejiandaa, ako na jeshi, ako na jemedari, kile kimebaki ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Nini ingine? Wacha nigugulu kidogo kwa mind. Vita vya Daudi na Goliati mnavijua vizuri, mlivijua kabla hamjaokoka, kabla hamjajua kusoma Biblia, na hata kabla hamjamjua Mungu. Hata nakumbuka tukiwa nasari, mwalimu Noeli akituambia tufanye mchezo wa vita ya Daudi na Goliati, akaniambia mimi ni kwa Goliati na katoto kingine kakue Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapigwa na nikachinjwa kichwa. Sasa wachana na hiyo, tuangalie kasehemu ka hii vita. Pale Goliati amenguruma siku 40 katika bonde la Ela, na kama ningekuwepo siku ya kwanza, ya pili ama ya tatu, ningeambia Goliati aende nyumbani. Ndali mbote Goliati noyanza, rokota ingao yako, chukua mkuki wako, chukua chepeo yako, Goliati enda nyumbani, sababu juu yale unasubiri.
Vizuri au kuweko.
Goliati akajibeba hiyo kibarua na anaitwa champion. Akaja leo akanguruma, akanguruma Israeli mpaka na mfalme wao wote wanatetemeka. Na ukitaka kujua ilikuwa mbaya, mfalme ambaye ni kamanda wa majeshi akatimuka mbio kimeumana, akaanza kuongelea ndani ya ikulu akisema, Israeli, huyo mtu ataua Goliati, nitampa msichana wangu. Akifungua dirisha akasema, ule mtu ataua Goliati hatakuwa analipa ushuru. Kimeumana. Amiri jeshi mkuu anaongea mafichoni, mwenye anatakikana aongoze taifa kwa vita. Mpaka Mungu alipoinua kakijana kadogo, kakaja na kaulizia hali ya hiyo vita. Sasa vita vinataka kuanza. Kijana anaambia Goliati, wewe unanijia na mkuki na fumo, lakini mimi nakukujia kwa jina la Mungu wa Israeli ambaye majeshi yake umetukana.
Majeshi hapana Israeli, ami majeshi ya Mungu wa Israeli. Basi wakati kijana anatangaza, Goliathi akafikiria, inawezekanaje mtoto kama huyu asimame kwangu? Vita viligeuka, vikageuka vya panga na mkuki, vikawa vita vya kiroho. Goliathi alipopima akaona mtoto, hata na yeye akaanza kuitana miungu ya Wafilisti. That was not a battle against David and Goliath. It was a battle against spiritual forces. Our God against the gods of the Philistines. Na ndio Goliath aligundua kumbe miungu ya Wafilisti haina jeshi na haina jemedari. Aliuawa ikimwangalia. Champion akaanguka. Sababu kumjua sana Mungu wetu, umjue pande moja, ni Bwana wa majeshi. Unapomwita kwa ajili ya vita vyako, it's not a God who will be caught unawares. Ni Mungu ambaye amejipanga. Bila Israeli kuomba, wakati wa kushambulia Yeriko, tayari yeye alikuwa ameandaa jemedari na akamwambia shuka, nenda uongoze jeshi. Na Yoshua akamuona. Kazi ya Yeriko tena haikuhitaji mambo mengine. Vita hovyo hovyo vyenye wewe unapigana hivi. Assembly fulani bantu balwanira kushuma. Assembly ndi balwanira kusadaka. Assembly ndi chemasi uchimire mama assembly. Assembly ndi mukalani khumi treasurer. Vita ambavyo havina dhamana. Tangu uanze kupigana, inua certificate nikupe kitu. Mungu awabariki watoto wa Kachie. Goliathi aligundua haiwezekani. Mtoto kama hukujiamini ya nyingine muo. Hakuna mtu nyuma yake. Na akaanza kuitana miungu ya Wafilisti. Ikawa ni vita of their gods versus our God. And our God won the battle. And the champion fell. And he was beheaded. And that was the end of the story. Because God fights our battles. Sasa ikaenda hivyo. Yoeli amemwita Bwana wa majeshi. Na Nifati anasema umjue sana. Umjue sana. Nasema umjue sana. Acquaint yourself with God. Usimjue nusu nusu. Umsijue kama yako mzuri sana niko na Mungu. Kama ni mabaya, maombi inabadilika. Mungu wangu uko wapi? Mwisho wa mwezi nataka kutua na nyimbo. Mwisho wa mwezi ninaye Yesu nimehakikisha, tuimbe wote, Yesu wangu nitashinda. Mwisho wa mwezi ninaye Yesu nimehakikisha kweli,
Wangu nitashinda vita.
tarehe 1 mpaka tarehe 5, hata nikikufa
Nitatawala tena.
mwisho wa mwezi ibada ya wazee, wimbo inabadilika. Alikuja utupe wimbo natanga hapa duniani ni nani yani? Hujui ni nani alikuumba. Mjue sana Mungu wako kabla hujamleta mbele kupigana vita vyako. Mjue sana. Maana mshereka mlai kulibe neshitambaa cha pia cha umurwe. Haleluya. Haleluya tugana. Ndio seno mwai kano mulinde.
Hadi ndaza butwa. Butwa. Ananipa chakula ya nguo, mke, watoto. Mtu ambaye vitu vyake vyote ni bure, hata yeye mwenyewe ni bure kabisa. 0 plus 0 plus 0 plus 0 is equals. Mjue sana Mungu wako. Elifasi anakuandika kusema ndipo mema yatakufuata ukimjua sana. Kanirudi hapa, naona neema ya Mungu ikiisha niende nyumbani. Ilikuwa kwa ibada mmoja anajua watu wanaitwa Red Indians, wacha tuwaite Wahindi wekundu, sijui mbona ndio ilieleweka haraka. Hawa tu kuongea Kiingereza, lakini si kama hii yetu inaitwa Pidgin English, Kiingereza ya kutafuta tafuta. Akitaka sema I am going, anasema me go. Umenielewa? Akitaka kusema naingia, anasema me come. Hiyo ndio Kiingereza yao. Sasa mmoja alisimama kutoa ushuhuda na sura yake ikai sababu ni mwekundu, akatupa ushuhuda before maneno yake nukuu, before me know God. Hiyo tumemaliza. Before me know God, anatuambia kabla mimi nimjue Mungu ni sheki sheki. Salimiani jamani. Ndugu anasema kabla mimi nimjue Mungu nilikuwa natetemeka kwa ovyo ovyo na kila kitu, but now me know God, me sheki sheki no more, kwa sababu mimi namjua Mungu. Sasa mimi sitetemeki ovyo ovyo. Watu wenye wanatetemeka ovyo ovyo ni watu hawamjui Mungu wao. Wale tunamjua Mungu hatutetemeki ovyo ovyo. Tangu anze kuonyesha wachungaji vidole, umeona hapo nani amekimbia na kuogopa? Sababu tunajua Mungu wetu. Sasa tunajua wewe si mtu mbaya, ni ujinga unakusumbua. We know our God. We don't shake shake. Because our God is a God of all armies. Anaweza pigana vita vyote. Ako na makombora ya angani, ako na nchi kavu, ako ya baharini. Sababu hiyo ndio Mungu wetu. Elifazi anaambia Ayubu, mjue sana Mungu. Kabla hujamuita upande wako mama, mjue vizuri, mjue anaweza fanya nini. Karibu nimalize, imebaki kipengele moja. Wakati mmoja tulikuwa tunajenga kanisa Kawangware, na watu wa Sitikanga wakaja kutuuliza barua za kujenga, wakachukua mabulibaro yetu, vijiko, kila kitu, na wakakamata mmoja wetu ndio tufuate na pesa. Kati nilienda kwa gari pale, nikauliza mkubwa wenu ni mgani? Vile mkweli wewe sio boss? Wakaniambia wewe ni nani, unaongeaje? Wewe anataka boss wetu. Wakasema ndio yule amekaa kwa gari mbele. Nikaenda kuinama pale, nikamwambia wewe bosi, umechukua vifaa vyetu vya kujenga na umeshika mwenzetu, umesimamisha ujenzi wa nyumba ya Mungu. Nataka nikutangazie vile Mungu anaishi. Baada ya siku 3 unaenda kukufa. Wacha niseme na Kiingereza. I told you, in 3 days all of you will be dead. All of you. Endeni nazo. Kaona wameshuka wote kwa gari, tena wakasimama chini ya mti wakanong'onezana kidogo, inawezekana ama iwezekana.
Wakaamua ikiwezekana hawataishi. So probability ni 50-50. Unajua hakuna kukufa mara mbili. Kama umekufa mfanya nini? So wakaelewana, badala ya kubahatisha kufa, kurudisha vitu vyao watu. Because I know my God. I know my God. Paulo naye anatumalizia kusema vita hivi tunavyozungumzia hivi ya Mungu kutupigania sio vita vya nyama na damu. Ephesians 6:12. Salimiane kwa uhakika.
Amen.
Unaninunia nini? Sina deni yako. Uko na uhakika? Anasema hii vita si vya nyama na damu. Sio hivi vyenye vimekufanya champion ndani ya assembly yenu. Ati unaweza simama hapa na utishe watu. Mlinichagua mimi ni mama assembly. Nikisema nimesema. Unaambia nani? Nani shemasi? Shemasi wewe rongi munda. Nikisema. Abana beba soma hata. Nikisema. Haliwai au khalipusi wanga mkhalita. Nikisema. Yengwa kule nyumba. Nikisema. Mahali watu wanaongea vitu vya maana uongee huko. Rudi mahali watu wanaongea mambo ya maana. Huko. Huko ukiongelewa hata utaambia watu wengi na wanakuangalia tu na wanakubali hapo anastahili heshima. Lakini kwa sababu hata wewe mwenyewe unajishuku, hujui kama wewe ni shemasi. Ndio sababu unashinda ukiambia watu mimi mlinichagua, mimi ni shemasi. Mungu awabariki na watende mema. Kristo amesema hizi vita, you are fighting worthless political battles, worthless wars, wasting your time and energy. Our battle, we fight against spirits.
Amen.
Mapigana na mapepo machafu katika ulimwengu wa roho. Ndio sababu wakati kinakutuma hapa, unaona mchungaji anatoroka, unafikiri wewe ni champion. Wewe si champion. Hawezi pigana vita vya nyama na damu. Utashambuliwa na utapigwa. Wewe ukiinua vya damu, sisi tunainua vya roho. Ona, you cannot win a spiritual battle with a physical solution. Spiritual problems are handled spiritually. Ndio wakati Yehoshafati alivamiwa, akaretreat kwa maombi. Amen. Hii ni Holy Alliance yenye ilikuwa inampiga vita, hakuna mtu wa mwili alipigana nao. Hakuna risasi ilifyatuliwa, hakuna mshale ulirishwa. Hawa ndugu, vita vya roho vilileta confusion katikati yao, wakaanza kuonana wenyewe kama maadui. Wapanga akakata wa kisu, wanyundo akalima wa mshale, wenyewe kwa wenyewe. Oh, how God fights battles. How God fights battles. Bwana ana confuse maadui na wanaanza kulimana wenyewe kwa wenyewe. Don't waste your energy fighting. Let God fight for you. Maadui wenyewe walimane wenyewe kwa wenyewe, wamalizane wenyewe kwa wenyewe, wakiuana damu yao iwe kwao wenyewe bila wameuana. Mungu anapopigana vita vyao na Mungu anatupigania. Hiyo ndio habari njema. Nilikuwa nasoma maandishi ya mwandishi mmoja wa West Africa anaitwa Chinua Achebe. Unatuona wachungaji unafikiri sisi si wasomi? Wewe ndio hujasoma, ndio sababu uelewi watu wenye wamesoma. Na tuonani kama tuliona pale za fungu la 10 ndio tukawa wachungaji. Wengine tulikuwa na mshahara kubwa.
Wewe unioni? Mimi nimekuja kwa uchungaji na kitanda. Hata kuniachi. Mungu awabariki. Anasema Mungu akubariki. Niliona maandiko yake mahali. Pale anasema wakati mmoja mwewe, watoto wa mwewe walienda kuwinda. Walipoenda mawindo yao ya kawaida, wakaona bata na vifaranga. Vifaranga vinono tena vya sura. Wakashika moja nono na wakaenda naye nyumbani akiwa hai, kuambia mama yao, leo tumeangukia. Na mama yao akawaangalia, akawaambia kuleta kitoweo si makosa. Kitu nataka niwaulize, wakati mlichukua hii kifaranga, mwenyewe alisema nini? Ungesema mimi tuone. Wakasema wakati tulichukua kifaranga, mama yao alituangalia tu na akaendelea na shughuli zake. Kawaambia nyinyi hamjui, mtu mwenye amenyamaza achokozwa. Hatujui chenye tunangoja hapa. Rudisheni hiyo kifaranga.
Hallelujah.
Rudisheni. Rudisheni. Mtakutwa tu hapa. Basi wakarudisha, kusema kwenda ndio hiyo. Baka akaendelea na shughuli zake. Walipokuwa wanarudi, wakakutana na kuku na kifaranga. Pe, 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 pe. Wakachukua moja. Wakakuka atukana. Kuna nayo, umechukua kifaranga yako. Kumbafu, kumbafu. Mama yako akawaambia rudieni tena ingine. Huyo ni kelele tu. Na kukalioka ni kwa kutola mminyo. Lakini kushilinganiku, I want to tell you, child of God, there is sometimes victory in silence. Umeongea sana, Mungu alikusikia. Ipaka lya shilingana na ikatuma atikwe kwa nyumba ya mwewe. Mwewe akaamua kifaranga irudi. Mungu anaweza kuwa amenyamaza, lakini anapigana vita vyako. Mbingu anakupigania nao ndio huwezi elewa. Kaka aliambia, Roho wa Mungu aliongea, akaambia Yoshua, akaambia mwana wa Zakaria, nenda uambie wasimame wajipange, waone Mungu akiwapigania. Vita si vyao, vita ni vya Mungu. Basi Yoshua akaambia Israeli, Yoshua akaambia Israeli, tengenezeni kwaya, tengenezeni kwaya, tunataka tushambulie maadui wetu kwa sifa. Tunakuja na kwaya, nao wako na mikuki, sisi tunakuja kuimba jipe moyo, tupigane. Yee.
Haleluya, tutashinda kwa damu ya Mwokozi.
Wapendwa, twende sasa tupigane.
Vita vyetu ni vya Roho.
Ehe.
Haleluya, tutashinda kwa damu ya Mwokozi.
Kwa damu. Maadui wanaangalia hao na mkuki, na watu wanakuja na bendera na quality, wanasema sisi ndio hao chenye tunajua tunaenda kuwashinda. Kupigana si yetu, kupigana si yetu. Israeli waliamka asubuhi kusoa tu mateka na nyara. Hapo ndio Mungu anatupigania. Na mimi namleta Mungu upande wako. Nasema namlete Mungu upande wako aweze kupigana vita vyako. Kuna aina kadhaa ya vita ambavyo uko ndani. Kuna watu ambao muko kwa vita vya kimawazo, vinaitwa psychological wars. Unapigana na wewe mwenyewe na mawazo yako, hata mpaka imekufikisha mahali pa kutembea ukitupa mikono kwa hewa. Una vita ndani yako. Hiyo vita mtu anaviweza ni Yesu Kristo. Atulize mawimbi hayo yanayochipuka ndani yako, yanayofanya ujiongeleshe peke yako. Hiyo ni vita. Kuna vita ambavyo vinaitwa physical wars, ambavyo unashambuliwa na watu, mashambulizi ya kila aina. Mungu akupiganie hiyo vita. Muweke mbele yako, mtume mbele yako, mwambie aenda akupiganie. Aliambia Yoshua, ninakuja Tayari mimi ndio nitaongoza vita. Vita vyako achilia mikono mwa Mungu. Wacha kutisha watu kila saa. Unajiita tu majina ingine ya ajabu ajabu Kaisari. Mimi leo mumekanyaga live wire. Mumekanyaga wrong number. Ndugu, wrong number. Haujawahi jua ukijiita wrong number una jirani. Kama ni watu wanataka kuolewa, wanataka kuolewa na Mr. Right. Watu wanataka kuoa, wanataka kuoa Mrs. Right. Na wewe mbele ya madhabahu unajitangaza mimi ni wrong number. Vita vipigani hivyo. No wonder tangu ghasia ianze umekuwa tukitangaza wewe ni wrong number. Mpaka watoto wenye ulienda kutoa ukiwa mama tuo saa hii wako university na bado wewe ni nini? Watu wanaoa Mr. Right. Baba mimi ni wrong number. Alimiana chote ya msukulu umelipa mpaka tuition, walimu wanalalama kwako. Unanunua mitihani. Wakianza kutangaza number 1, wako anakuwa number 1 kutokea chini. Wrong number. Watoto wa wrong number wanaweza kuwaje right? Kitutangazia hapa wewe ni live wire. Umekanyaka live wire. Ndugu yangu tunajua live wire. Mundu na kuwenga tena tumkhasi utoto. Uno mlala. Pastor amekanyaga live wire. Pastor amekanyaga live wire. Mtu ana macho mbili. Leo amekanyaga live wire. Live wire iko na dawa. Kama rati inashikwa inaelekezwa kwa mchanga. Wewe live wire utatushinda.
Sheka Saltep.
Rati inakamatwa na inaelekezwa kwa mchanga na inakosa maana, inakuwa neutralized. Kuja kabisa tunakujipangia, we shall neutralize you in prayer. Because God is fighting our battle. Sema Mungu awabariki na utende mema. Nasema Mungu apigane vita vyetu. Vita ambavyo vimebaki ni hivi, Petro Paulo anatuambia vita vya kiroho. Pale tunapigana na mapepo machafu katika ulimwengu wa roho. Biblia anasema valeni silaha.
Amen. Amen.
Mnapojihami hizi silaha, mkumbuke ndani ya silaha kuna silaha za kinga na kuna silaha za mashambulizi.
Amen.
Silaha za kinga na silaha za mashambulizi. Tatu, ukumbuke hata unapovaa silaha kuna sehemu ya mwili wako haijafunikwa.
Amen. Amen.
Hivi vitu vyote twende moja hapa hapa hapa, miguu yako utiari wa Injili. Kuna sehemu hii haina kitu.
Amen.
Ndio unaona polisi wakiwa kwa regiment ama wanajeshi wote waangaliangi mbele, grupu moja inaangalia mbele na ingine inaangalia huko.
Amen.
Hapa penye hapana kifuniko ndio panahitaji mwenzako.
Amen. Hallelujah. Amen.
Na unaambia watu wende wrong number.
Amen.
Hii sehemu yenye haijafunikwa haihitaji Mungu na haihitaji maombi, inahitaji mwanadamu kama wewe.
Amen.
Sasa ile unapikana mbele na yeye akufunike huko.
Amen.
Ujifunze kwa wanajeshi.
Amen.
Ndio unaona polisi wakitaka kuenda huku wanaenda huku. Wanakuja namna hii na vita liko.
Amen.
Hii sehemu yenye haijafunikwa.
Amen.
Nataka niwaombee, wafundishe kitu kupikana.
Amen.
Pana pikana kama wamama mondi. Wamama wakitaka kupikana vitu vyote muhimu wanaweka nje.
Adui matiti. Hujui kazi ya matiti kwa maisha? Pigana kama wanaume. Hata kama wamekasirika. Sema nataka kupigana na Kagode. Hatuanzi tu vita mara moja. Tuna ile sehemu ya warm up, si ndio? Waambia Kagode wewe ni pumbavu. Yana niambia umbwa. Sio ati tunataka hatujakasirika. Tunahakikisha vitu muhimu vyote vimefichwa. Anasema Kagode kuja. Na anasema kuja. Vita ya wanaume hainanga haraka. Sababu wanajua kuficha sehemu. Unapoenda kwa vita, hakikisha kinga kwa mambo yako muhimu yote. Unashambuliana na uko na watoto. Unashambuliana na uko na kazi. Unashambuliana na uko na mwili wa nyama. Hizi targets for the enemy.
Amen.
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 Pigana kama wanaume. Hakikisha sehemu muhimu zote zimekingwa.
Amen. Amen.
Sasa bamanya ranga babisa lipoma kabisa. Naona mmoja anatupako tu kateke hivi anarudi. Na wanaweza fanya hivyo mpaka ukuje uwatawanye. Kila mtu aende na vitu vyake muhimu vikiwa salama. Hakikisha sehemu muhimu zimekingwa. Ndio Solomon anasema linda moyo wako.
Amen. Hallelujah. Amen.
Linda moyo wako. Wala hula to moyo. Usamaka kulisimbwa. Unajua ya moyo yanatokea kwa mdomo. Sio ubasia unamuita khandi ubasia. We, linda moyo wako. Uko na watoto, waombe ulinzi. Mimi najua utaniweza, utanipiga sababu ya kifua na mazoea ya kupigana miaka mingi, lakini watoto wako hawatanishinda.
Amen. Amen.
Ena bandaremula kandi ndatubaka nikilenga future yako. Wakati utazeeka una nguvu, una mtu wa kusaidia.
Yes.
Tena najua vita nakuja Jumapili tamuonyesha. Hey, iwe kesa na mtu anafanya kazi ya clearing and forwarding, kulete watu duniani na kuondoa, kulete na kuondoa, wakuzaliwa akipokea, wakikufa akizika. Clearing and wale wanakuja ni sisi tunapokea, na wale wanaenda, sisi ni watu wa mwisho hapo kwa kaburi. Na unamwambia life wire, life wire. Mungu awabariki watu wa Gachie na watende mema. Jambo nawaombea neema hiyo andamane naye popote mwendako, Mungu apigane vita vyenu. Hata nikuambie kitu, kuna watu wanajulikana non trouble makers. Kila saa ukisikia wakilia ni hao wamechokozana na wanataka Mungu awapiganie. Napopigana vita ili kumuita Mungu akupiganie dada. Jambo na kuomba la mwisho, acha nifike mwisho saa hii. Linda ushuhuda wako. Mimi ni mzazi nina watoto. Mungu amenijalia tena namba mzuri. Na kwetu hatunanga last born. Natangaza last born ndio huyu, mwezi ujao mama tena. Watoto wangu ninawajua. Kuna wale naingianga tu na wanaanza maripoti. Baba, wamenipiga, wamenifanya. Kumbe hao ndio watu wa maneno.
Amen.
Troublemakers huwa hivyo. Ukiona mshiriki kiongozi yoyote ambaye anaongea 24 hours, Si mtu mzuri. Pengine nyamaza, Mungu akupiganie.
Amen.
Linda ushuhuda wako. Mungu atakupigania. Wakati wa vita, Josephat aliripiti kwa maombi na kwa kunyenyekea mbele za Mungu. Roho wa Mungu akaongea. Akawaambia vile watapigana na vile ushindi utakuja.
Amen. Amen.
Mungu ana njia zake za kupigania watoto wake. Wakati Wayahudi na mamlaka yaliweka Petero ndani na akalindwa na vikosi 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 vikosi, mlango ukafungwa, ukuta wa jela ukalindwa, vikosi vikosi vikosi. Nimesahau kidogo, hao watawakumbusha vilikuwa vingapi. Ona vile Mungu alipigana hizo vita, akaacha na dawa ya Piritoni. Askari Mungu akawapa Piritoni mkono hivi na maji usingizi.
Amen. Amen.
Petero anapita, fuata malaika, fuata malaika.
Amen.
Kali wanakuta asubuhi, mlango imefunga vile ilifunga, polisi wako vile waliwekwa, jela iko hakuna kitu takuna, lakini Petro hayuko ndani. Ikashinda kweli sana, imekuwaje?
Amen.
Maombi ya kanisa lenye lilibaki likiomba huko,
Amen. Amen.
vita na mamlaka, pigana kwa maombi.
Amen. Amen. Amen.
Maombi ile labda hujaiangalia ilifungua Petero, tuseme amen.
Amen.
Haya maombi inaanza kazi. Petero imefungua, askari wenye walikuwa wanalinda jela wakauawa. Maombi inaendelea na kazi.
Amen.
Ikafanya Herode mwenda wazimu akaenda kukaa mbele ya watu wa Tiro. Watu wakasema, huyu si mwanadamu, huyu ni nani? Ndugu Mungu? Ni Mungu. Akiwa bado anajisikia vile ni Mungu, Mungu akamlima kofi, akawa wadudu, sababu ya vita ambayo imepiganwa kwa maombi ya watakatifu.
Amen. Amen.
What else do you want?
Amen.
Ingia kwa maombi na udumu kwa maombi. Maombi ni sehemu kubwa sana ya vita, sababu inaunganisha mwanadamu mwenye hajiwezi na Mungu mwenye anaweza mambo yote. Prayer connects a helpless man to an almighty God. That is the thing.
Amen.
Almighty.
Amen.
Mwenye anaweza pigana vita dumu kwa maombi.
Amen.
Jambo ni lile lile kuomba, ni lile lile kuomba. Naona hapa sana, ningekuwa nabii ningewaambia, naona vile mnaombanga mkitaka kulala, mtu anaweka vidole mbili, anasema Baba asante, alafu maombi ingine anamalizia asubuhi. Naona vile mnaomba hata kwa chakula tukija kwa nyumba zenu. Wewe bless bless wewe pende. Mama mmoja aliomba huko Kitogoro, Mungu, pastor amekuja kwangu anataka kula ukali, wewe tangulia mbele ukali kufuata. Mtoto wa Mungu, dumu kwa maombi. Na kuomba dumu kwa maombi.
Amen.
Wewe dumu kwa maombi. Tungekuwa tukiomba, mtu hauwezi omba na upigane kanisani.
Amen.
You cannot pray and fight at the same time. God will not answer prayer.
Amen. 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 Amen.
Pray and fighting. Tena kuja ndio niombe sasa kama nitakwenda. Wale watu wenye wanapigana makanisani tena ndio wanasoma maandiko na ndio wanadai pastor waachieko Jumapili moja wahubiri. Mimi siwezi kusikiza, siwezi kukusikiza. Hata yangu madhabahu kanyagi hapo. Kadi Petro anataka kuponya kiwete, walikuwa na Yohana, walikuwa na Yohana, si ndio? Huyu alikuwa anakaa mlangoni mwa kanisa. Kabla hawajaachilia muujiza, waliambia kiwete, look at us.
Amen. Amen.
Nishiri kusoma maandiko, niangalie.
Amen.
Nishiri kusala lipkana, look at me.
Amen.
Shiri kusala kusadaka, look at me. Wanaambia kiwete, look at us. Somebody is fighting and in church. You look at him, this is a man of war.
Na mnamchagua kiongozi. Mkichagua mwizi kwa uongozi atawaibia tu. Sababu ndicho ameitwa kufanya. Kanisa moja limekaa na vita for eternity, sababu watu mmeweka mbele watu wa vita. Mtu peana kutokana chenye ako nacho.
Amen.
Alwane muntu asubila khandu mwibwatini bwalwana mukhaliwe khandi itsa khulwana mwibuka. Wamama naombea neema leo. May God turn tables against your husband. Leo okote kiboko na umunyang'anye hiyo kiboko. Umunyoroshe mpaka kuje kuombea neema. Sisi twaukaza mwendo, wimbo wetu na mshindo ni